Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, kama utapenda kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu azijalie sala zako ziwe nzuri kabisa, zenye kupata thawabu nyingi sana na zenye kupata radhi za Allah na kukubaliwa, omba dua kama zilivyokuja katika Qur'ani. Aya tatu hizi zimeelezea kuhusu aina gani ya sala wewe uisali. Muombe Mola akutengezee sala yako, sala zako. Sema dua kama hivi: Allahumma ja'alna min alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allahumma ja'alna min alladhina hum ala salatihim daimun. Au Allahumma ja'alna min alladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Naam, zile sala zako unazosali kila siku, zikiwa sala hizi zitapata sifa hizi tatu zilizotajwa, khashi'un, daimun, yuhafidhun, basi sala hizo zitakazokuwa zenye kupigwa mfano, sala ambazo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mja wake asali namna hivi. Walladhina hum fi salatihim khashi'un, wenye kuleta khushu katika sala. Nini kusudio khushu? Khashi'un na utulivu. Wanasema qala Ibn Abbas, khashi'un bimaana khaifun sakinun, wenye hofu wanaposali. Na huku wanasema nini? Sakinun, utulivu, sukun kabisa, utulivu wa hali ya juu kabisa. Na hapa alkhofu wasukun, kama alivyouliza Saidina Ali wakati anatawadha na yeye anatetemeka, akaambia mbona tetemeka? Akaambia, unajua nakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Unajua nakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Yani nakwenda kusimama mbele ya Allah katika sala yangu. Kwa hivyo hii khushu na utulivu, Ali ibn Abi Talib anasema al-khushu' khushu'u al-qalb, inapopatikana utulivu wa moyo. Hasan Basri anasema kana khushu'uhum fi qulubihim, khushu zao ziko katika nyoyo zao. Faghadhu bidhalika absarahum, kwa hivyo wakashusha absara, macho yao. Na kama alivyosema Muhammad ibn Sirin, kana ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yarfa'una absarahum, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiinua nyuso macho yao juu wakitazama. Na iliposhuka aya hii walikuwa wakiinua ila samaa wakati wanasali. Falamma nazalat hadhihi alaya qad aflaha almu'minun, mpaka akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, khafadhu absarahum ila mawdhi'i sujudihim, wakashusha macho yao kwa kutizama sehemu za pale wanaposujudu. Hii ndio khushu. Khushu katika sala hupatikana kwa ule moyo ambao umesafisha, umetoa kila kitu ndani, ukabakisha basi himma, umuhimu na kushughulikia sala basi, inshighal fi sala basi, wakaacha kila kitu kingine, mambo ya dunia yote akaweka pembeni. Alhudhur, hudhur qalbi, kuhudhuria kwa moyo katika sala. Hiyo ndio maana khushu. Na khushu hapo ndio unapata qurratu ain, kuburudisha kwa macho yako unaposali, kama wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubiba ilayya tib wa nisa, imefanywa nipende manukato na wake zangu. Wajuilat qurratu aini fi sala, nikajaliwa yenye kuburudisha macho katika sala. Na ndio kwa maana kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia ya Bilal, arihna bisala, arihna biha ya Bilal, tutie katika raha, yani tukimu sala tupate kusali. Hii ndio khushu inayotakikana, kujiepusha pia na kushughulika na mambo mengi na chochote kitendo ambacho kitachokufanya usishughulishe sala yako, kama kukaa kuzungumza mambo muhimu muhimu kabla ya sala kwa muda mfupi tu, mambo yote yale yaliokuwa muhimu basi yatakuja katika sala, inakuharibia khushu yako. Na katika dua hii tunasema Allahumma ja'alna min alladhina hum ala salatihim daimun.
Tujalie wale wenye kudumisha sala, mudawama, kudumisha kusali kwa wakati wake, kusali kwa shuruti zake kwa ukamilifu. Na sio kwamba anafanya sasa, baada ya muda akawacha wiki mbili, halafu akaendelea tena. La, iwe daima maisha yake hakuna jambo lolote lenye kumshughulisha katika ibada zake kutekeleza kwa wakati wake, ikiwa wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa utajiri, wakati wa fakiri, wakati wa safari, wakati wa utulivu kwa katika nyumbani, uko nchini kwako. Hayo yote yanapatikana katika nini? Katika utulivu wa sala. Utulivu unazidi unapokuwa mtu yupo katika kudumisha hizi shuruti zilizotajwa hapa. Hakuna jambo lolote lenye kumshughulisha ila jambo la ibada tu na utekelezaji wake daiman kwa wakati wote bila kuacha sala. Na wakasema ilipokuja hii aya alladhina hum ala salatihim daimun, wakasema hiya salati maktuba, sala za fardhi tano ndio muhimu zaidi. Ama zile nyingine bila shaka unaweza ukafanya ukawacha wakati mwingine kwa sababu yote ile, ukapunguza ukazidisha, kwa sababu sala za wewe mwenyewe kujipendekeza kwa Mola wako katika sunna, qiyamul layl, tahajjud na sala nyinginezo, hizi ni za kwa mwenyewe. Namna gani unataka kushindana na wengine katika kupata daraja za juu za pepo, dumisha nawe katika sala nyingine, lakini hasa kusudio ni sala za maktuba, sala za fardhi tano. Na dua ya mwisho tujalie, Allahumma ja'alna min alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wenye kuhifadhi sala zao. Ndio hapo unapata maana kuhifadhi sala zao ala mawaqitiha, wakati wake, wa arkaniha, nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibu wake, wa mustahabati, yale mambo yanayopendeza kufanya mustahab. Zote hizi zinaingia katika nini? Katika muhafadha sala, tukia kuanza mpaka kumaliza sala yako. Na hii ndio dalili ya kuonesha kwamba wale wenye kuhifadhi kila kitu kuhusu sala. Kwa hivyo adai sala, utekelezaji wa sala hii kwa wakati wake pia muhimu sana. Utaona kwamba hapa inapatikana ile umehifadhi sala yako kama vile alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu na kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa almuhafadha kitu muhimu kwamba usiache sala ikatoka nje ya wakati wake. Jaribu kama iwezekanavyo kuileta kwa wakati wake. Hii ni muhimu sana.